Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha.
Siku ya 16. Zaburi 14. Uwe mtafutaji wa Mungu. Wazo kuu. Mungu hutafuta watu wanaomtafuta kutoka katika moyo wa busara. Mstari wa kutafakari. Bwana anawachungulia wanadamu chini kutoka mbinguni, aone kama wako wenye akili wowote wanaomtafuta Mungu. Zaburi 14:2. Katika kitabu cha Zaburi 14 mstari wa kwanza hadi 7 unasema hivi: Mpumbavu anasema moyoni mwake, hakuna Mungu. Wameharibika, matendo yao ni maovu kabisa, hakuna hata mmoja atendaye mema. Bwana anawachungulia wanadamu chini kutoka mbinguni, aone kama wako wenye akili wowote wanaomtafuta Mungu. Wote wamepotoka, wameharibika wote pamoja, hakuna atendaye mema, naam, hakuna hata mmoja. Je, watendao mabaya kamwe hawatajifunza? Wale ambao huwala watu wangu kama watu walavyo mkate, hao ambao hawatamtii Bwana wako hapo, wameingiwa na hofu kuu, maana Mungu yupo pamoja na wenye haki. Nyinyi watenda mabaya mnakwamisha mipango ya maskini, bali Bwana ndiye kimbilio lao. Laiti wokovu wa Israeli ungalikuja kutoka Sayuni, wakati Bwana arejeshapo wafungwa wa watu wake. Yakobo na ashangilie, Israeli na afurahi. Muda kitambo mimi na mume wangu tulipoteza hela kiasi kikubwa. Ilikuwa kwa sababu sisi sote tulisahau mahali tulipoficha. Tuliitafuta juu chini, nyumbani kote, ndani ya gari na kila sehemu kiwanjani, lakini haikuonekana. Hata hivyo, tuliendelea kuitafuta kwa siku nyingi kidogo, mpaka siku moja mume wangu aliona ndani ya gari letu. Ilikuwa imeanguka kwenye nyufa ya gari kwa kiti kimoja chake. Kwa kweli, hatuelewi jinsi ilivyoanguka, lakini unaweza kuelewa kiasi cha amani na raha yetu tulipopata hela zetu tena. Sisi binadamu hutafuta kwa bidii vitu vyetu vya thamani vikipotea. Unajua, Mungu anatutakia sisi tumtafute yeye pia kama vile tunavyoitafuta vitu vyetu vya thamani. Mungu hupendezwa na watu wanaomtafuta kwa bidii. Zaburi hii inaleta tumaini kwa watu kadhaa. Kwa wengine hakuna tumaini hapo. Tumaini lipo kwa hao wanaomtafuta Mungu tu. Kuna maswali mawili muhimu ya kujiuliza hapa. Je, unamthamini Mungu kuliko kila kitu? Na je, unamtafuta Mungu kwa bidii? Sidhani nahitaji kuelezea maana ya bidii. Kumbuka hadithi yangu ya kutafuta hela zetu. Hela ilikuwa na thamani, lakini Mungu amethaminika sana tena sana juu ya hela zetu. Nahitaji kujiuliza kama ninamtafuta Mungu na kadri ya bidii niliyotumia kuitafuta hela yangu.
Mtu wa hekima atamtafuta Mungu kila siku katika maombi, kusoma na kutafakari neno lake. Mtu huyu atakimbilia Mungu katika shida na katika raha. Atamwendea yeye kwanza kwa shauri badala ya mtu mwingine. Na Zaburi hii inatuambia kwamba huyo mwenye hekima ataonekana, ataokolewa na kusaidiwa na Mungu. Yesu alifundisha kwamba kuna njia moja tu ya kumtafuta na kuonekana na Mungu, njia ni kupitia yeye. Alisema, mimi ni njia na kweli na uhai. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu. Kama umemwamini Yesu kwa kuwa Mwokozi na kuelewa yote aliyokufanyia msalabani, kwa nini asiwe wa kwanza wa kuthaminika katika maisha yako? Siku moja kila goti litapigwa mbele yake na kila ulimi utamsifu Yesu Kristo kwa thamani yake kuu. Lakini Mungu hupendezwa leo na hao wanaomtafuta na kumwelewa kutoka katika moyo wa busara. Dada yangu, je, unamtafuta kwa bidii? Maombi ya leo. Mungu Baba, tunakushukuru kwa upendo wako mkubwa kwetu sisi. Kwa hakika, sisi hatustahili kusaidiwa nawe. Lakini kutokana na kazi ya Yesu msalabani, tunaweza kuitwa watoto wako na kusimama mbele yako na kuishi hemani mwako. Tusamehe kwa nyakati zile tuliposhindwa kukutafuta. Tusaidie sisi kuwa na mioyo ya shukrani inayokuthamini juu ya yote katika maisha yetu. Tusaidie kukutafuta kwa bidii kila siku. Tuwe wanawake wanaotafuta ufalme wako kwanza kupitia Yesu Kristo. Naomba haya kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.